Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo naendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo unakuwa unazipata hapa hapa kunako channel hii ya kimichezo. Bwana, na leo nipo na taarifa kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Azam FC, na hapa tunamzungumzia Zanzibar Finest Faisal Toto Abdalla, miongoni mwa wachezaji wa kizawa ambao wanafanya vizuri kweli kweli, miongoni mwa wachezaji ambao unaweza ukasema wamejaliwa vipaji vikubwa kweli kweli kwa upande wa kusakata kabumbu. Na issue ni kuhusiana na mchezaji huyu, kama tunavyojua baada ya kutoka kule Young Africans akajiunga na Azam FC, sasa hivi anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports au unaweza kusema wekundu wa Msimbazi Simba. Na baada ya kuenea sana tetesi za mchezaji huyu kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia timu mbalimbali kutokea barani Afrika zikihitaji huduma yake ikiwemo Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na mchezaji huyu basi kupendekeza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya Azam FC kuweka hela ndefu, lakini mchezaji huyu anapendekeza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama tunavyojua ni kwamba klabu ya Azam FC baada ya kuweza ya kuto kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, mchezaji huyu pia ni sababu mojawapo na kuona timu ambayo anaicheza kwa hivi sasa haitaweza kumpelekea yeye kuipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni kwamba huenda Faisal Toto Abdalla akawa ni miongoni mwa wachezaji wa kizawa ambao watakuwa wanavuta mpunga mrefu kuliko wote kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Kama tunavyojua ni kwamba Faisal Toto ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango bora kweli kweli. Msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 17 nyuma ya Stephane Aziz Ki kutoka upande au kutoka klabu ya Young Africans ambaye alifanikiwa kufunga mabao 19. Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango bora kweli kweli, na mabao 17 ambayo Faisal Toto Abdalla ambayo aliyafunga msimu uliopita, mabao hayo yalipelekea kuwa mfungaji bora wa klabu ya Azam FC, kwani Kipre Tchetche ambaye alipita Azam FC misimu ya hapo nyuma alikuwa ni miongoni mwa wafungaji bora kunako klabu hiyo ambapo alifanikiwa kufunga mabao 15. Lakini Azam upande wa Faisal Toto Abdalla anakuwa ni mchezaji nambari moja kwa upande wa wafungaji kunako klabu ya Azam FC. Na Fadlu David anahitaji huduma ya kijana huyu haraka sana kunako kikosi chake. Kama tunavyojua ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa tatizo lipo kwenye upande wa kutengeneza nafasi. Nafasi ambayo anacheza Jean Charles Ahoua imeonekana kama ni kwamba Jean Charles Ahoua anakosa ubunifu hasa kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Faisal Toto Abdalla anaonekana kama mtu sahihi ambaye ataenda kuleta changamoto kwa upande wa Jean Charles Ahoua, lakini pia ni mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni kwamba Jean Charles Ahoua endapo Faisal Toto Abdalla atafanikiwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Jean Charles Ahoua atacheza upande wa kushoto kama namba 11 na eneo la namba 10 atasimama Faisal Toto Abdalla, wakati huo namba 7 akitokea Elie Mpanzu Kibisawala, miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba wakitokea kule nchini DR Congo kunako klabu ya AS Vita. Bwana, ni hayo ambayo yanahusiana na mchezaji huyu Faisal Toto Abdalla, miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao wanahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na dili hili kama nilivyokuambia ni kwamba Mo Dewji ndiye anaye Pambania dili hili liweze kufanyika na kukamilika kwa uharaka zaidi. Kama tunavyojua ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba yupo kunako michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo watakuwa wakipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano hiyo. Kwa hiyo pia wanapambana kupata wachezaji ambao wataifanikisha klabu hiyo kufika kwenye hatua za mbali zaidi. Kama tunavyojua ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku au kwa misimu ya hivi karibuni amekuwa akiishia kunako hatua ya robo finali. Kwa hiyo wanatafuta wachezaji ambao watawasaidia pia kuweza kufika katika hatua za mbele zaidi. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini kama bado hujasubscribe channel hii bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Bwana, lakini unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi niseme tu sina la ziada. Tukutane wakati mwingine, naendelea kufuatilia Mlacha Media kwa taarifa za.